Ninaitwa Rashidi Swalehe Kulizima, ni mwenyeji wa Mkasale. Ninasema hivi, kwa niaba ya wananchi wa Mkasale tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa uamuzi aliochukua kwa serikali yake ya awamu ya tano kwa kutujali sisi wanyonge na kututetea sisi wanyonge wa hasa chini ya chini ya chini ya chini wa chini wa chini, na kutuletea pesa za ukarabati wa kituo cha afya hapa Mkasale. Kwa kweli wananchi tulikuwa tunapata shida sana. Kwa hilo tunasema alhamdulillahi rabbil alamina, tunamshukuru rais wetu.
Kwa jina naitwa Biena Dai Mulaisa. Nashukuru kwa kutujengea kituo cha afya, saizi kinakuwa kama kituo cha wilaya. Wanawake tulikuwa tunapata shida, tunajifungulia njiani na watoto wanateseka, wahudumu wapo kidogo. Tunaomba tuongezewe wahudumu.
Kwa mkoa kuna majengo mawili ambayo unayaona mbele yako. Kidogo kiangalia spidi ya majengo mengine matatu ambayo yameshakamilika na haya sio mazuri, hayaendi vizuri kama haya. Sababu kubwa iliyosababisha, kuna jengo la kwanza, ili jengo la wodi ya kina mama limechelewa kidogo kwa sababu fundi wa mara ya kwanza tuliyompa aliondoka, tukalazimika kutafuta fundi mwingine kwa kusema kwamba fedha tuliyokuwa tumempa ilikuwa si rafiki kwake. Kwa hiyo tukatafuta fundi mwingine ambao naye tulimpata uzuri, ni wa hapa hapa, wanalimalizia wananchi wenyewe hapa.
Sasa sisi kama serikali, kwanza tunawaahidi kuwaletea wahudumu wa afya wa kutosha hapa Mkasale. Watakaa hapa Mkasale. Na yule ambaye atasema hawezi kukaa Mkasale atupishe kwenye utumishi wa umma. Kwa sababu unapoajiriwa uko tayari kufanya kazi mahali popote. Serikali italeta watumishi wa afya hapa Mkasale ambao watatoa huduma za afya hapa Mkasale na huduma bora na za weledi kulingana na maadili ya kazi ya wahuduma wa sekta ya afya na si vinginevyo. Lakini pamoja kama tutawaletea wahudumu wa afya, tutahakikisha na vifaa tiba tunawaletea ikiwemo madawa. Swala lingine, tutahakikisha Mkasale mnakuwa na maji wakati wote. Kwa hiyo ndugu zangu, shukrani pekee mtakayompatia Mheshimiwa Rais ninyi wana Mkasale, kwanza ni kuhakikisha kwamba tunausimamia kwa pamoja ujenzi huu ili kweli majengo haya yajengwe kulingana na thamani ya fedha. Mmeletewa hapa milioni 400. Kweli majengo ya haya yawe ya milioni 400. Ni lazima mvae uzalendo kuhakikisha kwamba hakuna kifaa hata kimoja kinaibiwa katika muda wote wa ujenzi wa majengo haya. Lakini hata baada ya majengo kukamilika, kuyatunza. Ni lazima tuyatunze ili na sisi yatuhudumie.